Mtazamaji wa The Walking Bridge, niko na mshikaji mmoja mrefu sana hapa. Inakuwaje man?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Shwari kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Deogratius Abubakari.
Unaitwa?
Deogratius Abubakari.
Weka benzi mzee. Dadi vile.
Deogratius Abubakari.
Deogratius Abubakari.
Yeah.
Unajihusisha na shughuli gani?
Mimi bado ni mwanachuo.
Ah, unasoma chuo? Unasomea nini?
Nasomea masuala ya real estate in finance and investment.
Pale ardhi.
Yeah.
Oh, hongera sana.
Shukran.
So, una umri miaka mingapi kwanza?
Na umri wa miaka 19.
Una umri wa miaka 19.
Yeah.
That's real young Gen Z au sio?
Ah, sio sana.
So Deogratius, mimi nina swali langu moja kutokana na umri ambao umeishi miaka 19 hii. Ni kitu gani ambacho umegundua kuhusu binadamu na kimekufanya uishi nao jinsi ambavyo unaishi nao hivi sasa?
Ah, mpaka sasa ni miaka mingi tuseme nimeishi, ndio?
Yeah.
Yeah. Watu wengi wamekufa huko wana miaka miwili mingapi. Vitu vingi nimegundua kwa sababu nimeishi maeneo tofauti, nimesafiri maeneo mbalimbali, kwa najua mambo tofauti tofauti ambayo nafanya niishi nao kama ninavyoishi nao sasa hivi.
Yeah.
Naweza kueleza kwa uchache.
Ndio.
Yeah. Cha kwanza kuna naweza la swala zuri, ukarimu wao.
Okay.
So kila mtu ana ukarimu na roho nzuri, si ndio?
Yeah.
Yeah, kwa vile mtu anapokuonyesha ukarimu inabidi na yeye umrudishie vile vile unavyoishi naye, si ndio?
Okay.
Yeah. Nikifanya reference kutoka kwa mamangu, ndugu zangu wengine, kaka zangu, marafiki zangu ambao wananizunguka wengi, hata naocheza nao hapa kikapu. Yeah. Swala tuongea masuala mawili.
Yeah. Okay.
Yeah.
Hilo lilikuwa kwenye upande wa uzuri.
Kwenye ubaya, unajua kuna kauli inasema shukrani ya punda ni mateke.
Right.
Hiyo kauli ilitokea kwa sababu hiyo ni hali halisi ambayo binadamu tunaishi nao.
Okay.
Yeah, unaweza kumfanyia mtu kitu kizuri. Yaani opposite na kitu cha kwanza. Unafanyia mtu kitu kizuri lakini ile anavyokurudishia ni tofauti kabisa na ambavyo ungetegemea wewe kwamba mtu fulani akufanyia hivi.
Oh.
Yeah, kwa hicho kitu kinafanya yani uwe na akili mbili unapoishi na watu katika jamii. Yeah, kwa sababu kila mtu ana tabia yake na kila mtu amekuwa alivyolelewa yeye nyumbani kwao.
So kitu ambacho umediscover ni kuishi na akili mbili.
Yeah.
Unamaanisha nini?
Akili mbili ndio hivyo, yani kwamba usitegemee kwamba siku zote itakuwa positive positive. Yeah, yani inabidi siku zote utegemee kuna negative na positive, hakuna neutral.
Oh.
Hamna binadamu mwenye neutral. Yani neutral inaonekana tu ni kwa muda kwamba anaficha hali ya ndani yake, lakini ile ukiishi naye kwa muda fulani, kila binadamu lazima ataonyesha tu tabia yake halisi alivyo, yani jinsi alivyokuwa, jinsi anavyoishi na watu, yani hivyo namna hiyo.
Thank you, Deo.
Yeah, shukrani.
Asante sana.
Yeah.